Ya taifa. Yeye pamoja na Ahmed Ally ni rasmi ni mabalozi wa jezi ya timu ya taifa, Taifa Stars. Kwa hiyo tunatangaza hapa Maulid Kitenge ni balozi wa jezi ya timu ya taifa na Bwana Ally Kamwe pia ni balozi wa jezi ya timu ya taifa, Taifa Stars. Na hizi ni jezi zake tunamkabidhi. Bwana Kamwe, pokea jezi zako bwana.
Bwana, asante sana bwana.
Kama uzi unauonaje?
Bwana, huu ni mtoko wa taifa. Unajua mara nyingi tumekuwa tukitumia ile neno mtoko wa taifa, lakini mtoko unakuwa sio. Lakini hii jezi ni jezi ambayo unaweza ukaivaa ukaenda nayo popote, na ndio tafsiri ya mtoko wa taifa. Unaivaa jezi, Mtanzania unakuwa uko proud. Sasa hii ndio nilikuwa naisubiri. Hii mheshimiwa, ni kuahidi naizindua leo. Hii naivaa leo na kwenda nayo Benjamin Mkapa kwenye jambo langu. Naenda na jezi ya taifa, mtoko wa taifa kwenye mechi pale Benjamin Mkapa. Nitavaa leo ya kwanza, nitaenda nayo pale. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, niwaambie mashabiki wapenda mpira na wote ambao wanaitakia mema taifa letu. Yamezungumzwa mengi mazuri hapa, lakini uzuri wenyewe ni ubora wa jezi ambayo Sandaland ameizindua. Sasa kama kuna mwaka tumepata jezi za taifa, basi ni mwaka huu. Huu ni mwaka ambao tutoe maua mengi kwa Sandaland kuhakikisha ametuletea jezi yenye ubora. Unajua miaka ya nyuma tulikuwa tunavaa jezi za kujificha jificha za timu ya taifa. Kwanza uzielewi elewi. Jezi zipo kama 90 hivi. Lakini sasa hivi kuna jezi tatu zimetolewa za nyumbani, ugenini na hii third kit ni jezi ambazo ukizivaa unakuwa uko proud na taifa lako kwa sababu jezi ni nzuri. Kwa hiyo niwatie moyo wafadhili wetu hawa kwa kazi nzuri walioifanya, lakini waambie Watanzania sasa hapa ambako tumeanzisha vita ya jezi feki, mfano wake tuanze kwenye jezi ya timu ya taifa hii ambayo imezinduliwa leo. Utakapoona Mtanzania mwenzako amevaa jezi kanjanja, jezi ambayo sio original, wewe kuwa mlinzi wa kwanza wa kuiripoti, kwa sababu nataka tupambane ama bwana waone faida ya kuwekeza kwenye timu ya taifa. Jezi ya kuvaliwa na Mtanzania ni hii. Jezi ya kuvaliwa Mtanzania ni hii. Jezi ni hii. Ukiona umevaa jezi tofauti na hii, ujue nayo ni miongoni mwa haramia ambao tunawatafuta. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, huu ndio wakati wa kuisupport timu yetu. Tunakwenda kwenye michuano ya AFCON mwakani inshallah. Tuwe tukiwa tumevaa jezi zetu tumependeza, tujiandae kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye michuano hiyo inshallah.
Hadi kutokana na ubora unaweza kusema kwamba haya ni mapinduzi kwenye upande huu wa jezi katika upande wa level ya timu ya taifa.
Sandaland mapinduzi alianza kuyafanya kwenye kiwango alichowekeza kwenye jezi. Nafikiri watu wamesahau history. Ni kiwango kikubwa zaidi kwa national team kupata kwenye udhamini wa jezi tu. Tukawa tunasubiri sasa Sandaland, ushaweka fedha, unakuja na ubunifu gani? Ndio ilikuwa swali Tanzania wanajiuliza hiyo. Nini kinafuatia baada ya ile fedha? Lakini Sandaland ameonyesha kwamba kimya kingi kina mshindo. Hakukurupuka. Baada ya kutia fedha tukaja kuzindua hapa hapa. Leo amekuja kuzindua tena jezi kali kweli kweli. Kwa hiyo haya ni mapinduzi makubwa ndugu yangu ya biashara ya jezi kwenye timu ya taifa. Sasa tunavaa jezi ambazo unaweza ukatembea nazo ukiwa uko proud kwa taifa lako.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.